Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hapa ni katika mji wa Wete, mji maarufu hapa kisiwani Pemba. Haya ni maandalizi ya harusi ya Mswahili wa Pemba, na kama unavyoona mtazamaji, Wete imenoga na Wete imefurika. Shamra shamra ambazo unazoziona hii ni ishara sasa bi harusi wakati wowote atawasili hapa na msafara huu utaanza kuondokea hapa. Ilioje utamu wa tamaduni za watu wa Pemba! Kama unavyoona kwa kweli shughuli mbalimbali hapa zimesimama na kila mtu katika maeneo ya Wete hapa anatamani hasa aone harusi hii ya utamaduni wa watu wa Pemba. Umekuja Pemba kuona tamaduni za Mswahili Mpemba, ulitarajia kuona mambo kama haya?
Hapana, haya mambo ni makubwa na tunatarajia kwamba baada ya sisi kusha kuangalia na kama unavyomuona Mheshimiwa Waziri mwenyewe hapa ndo anafanya vitendo. Kwa hiyo tunategemea hii itakuwa fursa kwa kuifungua Pemba kama ambavyo vile sera na maono ya Mheshimiwa Rais alivyo.
Kama kamisheni mmejisikiaje kuona mapokezi haya kisiwani Pemba?
Bila shaka tumeridhika sana, tumefurahia sana na tumeona na imethibitika kwamba Pemba kweli kuna mambo mazuri na tunaitayarisha Pemba kwa ajili ya ulimwengu.
Watazamaji wangependa kusikia kutoka kwako. Umekaa hapa nafasi ya dereva, unamudu kuendesha mheshimiwa?
Bwana, haya mambo si tumekulia nayo. Unajua, mara nyingi watu wakiona kwamba umeshafikia nafasi ya uongozi wanahisi kwamba kafika tu pale, lakini tuna historia ndefu. Mimi nimekulia kwenye shamba Shakani, kwa hiyo haya mambo tumeanza kujifunza tangu tuko wadogo kabisa, lakini na zaidi kama miaka 20 sijagusa gari la ng'ombe. Kwa hiyo leo hii nimeona ni fursa nzuri kuonyesha utalii kwa vitendo na kuwa mstari wa mbele, kuwa mfano, ili watu waweze kujionea wenyewe kwamba waziri mwenyewe yupo anahamasisha na anapenda haya maswala, ili iwe ni chachu ya kuweza kuwahamasisha wageni wetu kuvutiwa na utamaduni wetu, lakini vile vile kuvutiwa na utalii wetu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.